Ujue ulimwengu wa roho ili ufanikiwe katika ulimwengu wa mwili. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema, ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua, mstari wa 6, pointi kubwa sana hiyo. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa nini? Katika Kristo Yesu. Tunaposoma neno la Mungu, bahati mbaya Wakristo wengi wa sasa, hata kama ni mtenda dhambi, akitaka kujifunza neno la Mungu anachagua tu pale ambapo panamtia moyo, hata kama ni mtenda dhambi, hata kama ametoka kuzini jana, hata kama ni mwizi, hata kama ni mdanganyifu, hata kama ni tapeli, anachagua sehemu ambayo ni ya kumtia moyo tu. Sehemu ya kumtia moyo ndio anasoma. Kwa mfano Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28, wengi wanaipenda sana. Oh, itakuwa utakapomfuata Bwana utabarikiwa mashambani, utabarikiwa majumbani, utabarikiwa kazini, utabarikiwa sokoni. Basi ndio wanapenda haya. Lakini hapa neno la Mungu mimi linanieleza kwamba nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo hapo kwanza mliziendea kwa kumfuata mfalme wa mkuu wa anga atendaye kazi kwa wana wa kuasi. Sikiliza vizuri hapo. Nilikwambia kwamba ulimwengu wa roho umegawanyika katika makundi makuu mawili. Kuna ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu na kuna ulimwengu wa roho katika giza au katika kazi za wana wa kuasi, yani Ibilisi. Na ndio maana huwezi kuja hapa saa 4 asubuhi ukakuta wale kina dada poa wanaojiuza hapa wapo wanajiuza. Wanasubiri kwanza giza liingie ndipo waanze bei. Mungu atusaidie sana. Sema Mungu atusaidie sana. Kwa sababu ni wana wa kuasi na kwa sababu adui anafanya kazi gizani na yeye mwenyewe anaitwa giza, kwa hiyo inabidi wasubiri ifike saa 4 saa 5 za usiku ndipo waanze kupanga bei. Lakini nataka nikwambie kwamba hata hao ambao wanapanga bei na kujiuza wanamtumikia, maana yake ile ni madhabahu ya kuzimu ambayo inawatumikisha kuitenda kazi ya Ibilisi. Sikiliza, ukiona wewe unaitwa Mkristo, ukiona wewe unaitwa mzee wa kanisa, ukiona wewe unaitwa Mpentekoste, bado unatamani kuzini, maana yake ndani yako kuna kiti cha enzi cha yule mwovu, yani kuna roho kutoka kuzimu za mpinga Kristo. Kwa hiyo lazima utambue ya kwamba roho ulionaye sio wa Kristo, maana yake ni madhabahu ya kuzimu katika ulimwengu wa giza. Na ukiona ndani yako kuna hasira, wewe ni mtu wa kukasirika haraka, maana yake unatakiwa ushituke haraka sana. Ndani yako kuna mfalme. Hebu sema mfalme. Bahati mbaya, kila ndani ya moyo wa mwanadamu kuna mtawala. Sijui ndani yako kuna mtawala gani, lakini ili ujue mtawala aliyoko ndani yako, tabia zako zinakutambulisha mwenyewe. Ukiona tabia zako hazieleweki, wakati mwingine unafanya mambo yako kwa siri, huku ukijificha ukidhani hawakusikii, maana yake ndani yako kuna mtawala, mfalme ambao tumesoma hapa, ambaye anatenda kazi kwa wana wa kuasi. Mungu wetu atusaidie sana. Kwa hiyo anasema nanyi mlikuwa wafu. Kwa nini? Kwa kuwa tuliumbwa katika roho na tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo aliweka uzima ndani yetu katika roho.
Sasa tulipotenda dhambi, tukitenda dhambi, maana yake katika ulimwengu wa roho tunakuwa maiti, ila huku katika ulimwengu wa mwili tunaonekana tumevaa makoti mazuri, tumefunga na tai, tumeweka na viremba, tumepiga na wanja, tumepiga na lipustiki, tumeweka ile kilato cha kokoko, lakini ndani yetu tumekufa katika ulimwengu wa roho. Sasa Biblia inasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Ukishuka pale chini, pointi yangu mstari wa 6, lakini Kristo alitufufua kutoka mautini kwenda uzimani, kisha katuketisha katika mkono wa kuume wa Mungu Baba katika ulimwengu wa roho. Hawanielewi maskini, yaani hawanielewi, hawanielewi. Kwa kuwa ulikuwa mfu, baada ya kumwamini Kristo Yesu ukampa nafasi atawale chumba chako cha ndani, maana yake tayari ule utu wako ulikuwa umeuawa, utu wako ulikuwa umekufa katika ulimwengu wa roho. Yesu baada ya kuingia ndani yako akaufufua ukawa hai, akakuketisha katika mkono wa kuume wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, ukaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Sikiliza vizuri, kitabu cha Waebrania sura ya 14, sura ya 14, kinachofufua utu wako wa ndani uliokuwa umekufa, kinachofufua utu wako wa ndani kilichokuwa kimekufa. Ndio maana kuna masharti, ni lazima uzaliwe mara ya pili. Tunazaliwa kwa neno, tunabatizwa na Roho, tunalelewa na Roho, tunafundishwa na Roho, tunashauriwa na Roho, tunatembea katika Roho, tunafanya katika Roho, tunashinda katika Roho. Oh, haleluya! Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni lazima uvikubali, lakini bahati mbaya kitabu cha Korinto kinasema sura ya 2 mstari wa 14, mwanadamu wa tabia za asili hawezi mambo ya roho na wala hayafahamu na wala hawezi kuyafahamu. Bwana tusaidie sana. Lakini ukitaka jambo ni lazima ulifahamu. Tatizo ni nia iliyoko ndani yako. Nia yako ni ipi? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa Yesu akatufufua, akatuweka katika ulimwengu wa roho, katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Neno hili mimi ninapolisoma, ninapolisikia ndani ya moyo wangu, hata kama nilikuwa nimekata tamaa, hata kama nilikuwa nimechoka, hata kama nilikuwa nimeshindwa, nasikia kuendelea, kwa sababu kumbe ninazo ahadi kubwa. Kumbe Bwana Yesu aliponifufua aliniketisha katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kumbe mimi ni hai milele na hata milele, na siku inakuja waliokudharau watasema, heri ningekubali mapema. Tazama ndugu yangu ambaye nilimdharau, leo hii anakuwa mahamba ya mbinguni. Oh, haleluya! Kuna mtu anajiuliza maswali, sasa hao wenyewe mbona sasa na wenyewe wanaugua kama sisi, mbona wanateseka kama sisi? Sikiliza, utofauti wa kanisa na dini ni mkubwa. Dini zinakwambia utaokoka ukifa. Dini zinakwambia huwezi kuokoka ukiwa duniani mpaka ufe ndio uokoke. Jamani, hivi mahindi yaliyobunguliwa ukiyapanda anaweza kaota? Mliokaa kule, mahindi yakibunguliwa ukiyapanda anaweza kaota? Sasa unadanganywaje wewe kwamba mpaka ufe ndo uokoke? Maanake ni lazima uzima wa milele utafute angali uko hai, angali unaishi, angali una nguvu. Ndio maana kitabu cha Mhubiri kinasema mtafute Bwana Mungu wako ungali una nguvu, zisije siku mbaya ambazo utasema sioni haraha yoyote duniani. Unatakiwa mtafute Bwana bado una nguvu, bado uko kijana kama sisi ambao Yesu ametuita, kwa sababu tulitangaza fadhili za Bwana, maana bado tuna uwezo wa kutembea milima na mabonde kupeleka habari njema. Uzima unapatikana wapi? Hebu fungua kitabu cha Waebrania uone jinsi mauti inavyoondoka ndani mwako. Waebrania 4:12. 4:12 Waebrania. Tumefika.
Ibrania 4:12 Biblia inasema, maana neno la Mungu li hai,
Ndiyo, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu,
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili,
tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili,
tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake,
tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na mafuta na viungo yaliyomo ndani yake. Malizie.
tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Tena lije pesi, tena lije pesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Ishi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa ya kwanza, baada ya kuwa umemwamini Kristo Yesu, unaambiwa neno la Mungu li hai. Jamani, si ulikuwa mfu kwa sababu ya makosa ya dhambi. Sasa baada ya kulisoma neno, bahati mbaya watu ni wavivu kusoma. Watu ni wavivu kusoma. Na hili ni kwa sababu usijue haki zako. Mtu akishajua haki zake kwamba ziko pale, ni lazima apige hatua azifuate baraka zake au haki zake zilizoibiwa. Bahati mbaya Wakristo walio wengi wanaongoza kwa kuto kusoma Biblia, na ndio maana walio wengi wanadanganywa. Biblia inasema maana neno la Mungu li hai, namba moja, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Maana yake tafuta pango unalojua wewe, limadeni where, sijui wapi wapi, Thailand wapi, tafuta panga lolote unalojua wewe kwamba limenolewa vizuri, tena likatao kuwili. Hakuna panga linaloweza kufikia ukali kama neno la Kristo Yesu Mwokozi. Tena linachoma. Haleluya. Oh. Linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho. Ukisogea kidogo pale mbele 12:29 inasema maana Mungu wetu, haleluya. Hebu sema maana Mungu wetu. Maana Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo si kwamba ni ukali. Mungu wetu ni zaidi ya moto ulao. Moto mwingine unaunguza, moto mwingine unateketeza, lakini Mungu wetu sisi anaitwa ni Mungu wa moto ulao. Tukilitaja jina lake mapepo yanateketea, tukitaja jina lake wachawi wanakula kona, maana tuliye naye ni moto. Malizia, ni moto, ni moto, ni moto. Haleluya. Ndio maana mimi nina kamwili kadogo katika mwili wa damu na nyama, kwa nje ni kama nimechakaa. Namshukuru Bwana Yesu, maana yeye haajiri kama wanadamu. Waajiri wanadamu wanaangalia sura ya nje, wanadamu wanaangalia maumbile ya mtu, wanadamu wanaangalia elimu ya mtu. Yesu akasema, kwa kuwa wewe umeniamini na umenikubali, ninakupa ajira moja kwa moja, alafu nakupa na uraia wa nchi mbili. Uraia wa kwanza ni unaishi Tanzania, alafu uraia wa pili na kwenda kukuandalia mahali katika ulimwengu wa roho, mbingu mpya na nchi mpya, kisha nitakuita ili uje ukae pamoja na Mungu Baba. Sema ye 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 ye. Ndio. Yeah. Ninatembea kifua mbele. Oh. Heri wa mtumainio Bwana, wa mtumainio Bwana, heri wa mtumainio Bwana, wataishi kwa amani. Sikiliza, sikiliza. Oh, hawa jamaa na wenyewe mbona wanaugua kama sisi? Sikiliza, uko tofauti wa wewe ambaye hujamwamini Yesu na mimi nilimwamini Yesu. Sikiliza vizuri, sikiliza. Kwanza wewe unapougua unaona unakufa. Mimi nikiugua naona naishi, maana natoka daraja moja kwenda daraja jingine. Haleluya, haleluya. Sikiliza vizuri, sisi tuliomwamini Yesu hatuvai hirizi, hatuweki pawabeki kwa pani, tuko vizuri. Tumembeba Yesu Mnazareti ambaye tulitaja jina lake. Oh, haleluya, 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 haleluya. Nasema haleluya. Tunaugua kama wengine, tunateseka kama wengine. Mtume Paulo anasema hata tulipofika Makedonia miili yetu haikupata nafuu, tulidhikika kote kote, Nje pakawa na mateso, ndani pakawa na hofu. Maana yake ni kwamba mateso ni sehemu ya maisha yako, lakini tazama nikwambie, unapojua ulimwengu wa roho, tatizo sio kupata tatizo, tatizo ni kuondoka katika Kristo Yesu. Tulio katika Yesu kwa kweli kweli, hata shida ikija tunasema hivi, Bwana majeshi, kama ulivyoruhusu shida hii ingie, ndivyo ruhusu na furaha irudi. Kama ulivyoruhusu ubaya uingie, ndivyo ruhusu na amani uingie. Kama ulivyoruhusu magonjwa yaingie, ndivyo ruhusu na uzima uingie. Alafu Yesu akitazama anasema, naam, ni kweli, huyu bado anastahili kuponyeshwa. Anashusha uponyaji, tunaanza kutembea. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu anapokuokoa anataka ajithibitishe katika hekalu, katikati yako, na abadilishe historia ya maisha yako. Wewe usinione hivi. Baadhi ya watu wananifahamu. Bahati nzuri niko hapa, nimekulia Kahama kwa sehemu kubwa, na walio wengi wananishangaa. Juzi nikaulizwa, Bwana Magambo, na mimi naam, hivi ulitumia dawa gani mpaka umekuwa hivi? Siku hizi unanyuka suti. I say, yani kwa kweli unapendeza. Nikamwambia, nakwambia hivi, yani Yesu akikutengeneza anakutoa kuwa banzi, anakuweka kuwa ubao smart kwa ajili ya kazi yake, kwa sababu hapo kwanza ulikuwa banzi. Yesu anakubadilisha kutoka kwenye banzi, anakufanya kuwa ubao ili usimame sawa sawa, ujenge ufalme wa Kristo Yesu, na hata Yesu akija aseme naam, niliweka watu sahihi kwa wakati sahihi. Kwa hiyo uzima unarejeshwa kwa kulisoma neno, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la toma hata kuzigawanya nafsi na roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa utofauti wetu sisi si kama wengine, tunaugua ni kweli, tunakufa ni kweli, lakini hatuendi jehanamu, liko tumaini. Yesu akasema katika Injili ya Yohana sura 14, akasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Baba niamini na mimi, maana nyumbani mwake kuna makao mengi, nami ninakwenda kuandalia mahali, kisha nitakuja niwachukue, ili nilipo mimi na nyinyi na nyinyi. Hakuna mtume, hakuna nabii, hakuna paroko, hakuna nani anaye kusema anakwenda kuandaa mahali. Ni Yesu Kristo peke yake wa Nazareti hai, ambaye yeye anajua anachokisema, kwa sababu ni Mwokozi, kwa sababu ni mfalme mbinguni, duniani na hata kuzimu, vyote vinajua, maana alitembea juu ya maji. Haleluya! Mwanaume wa wanaume akatembea juu ya maji, maji yakakinga mgongo, yakasema Baba mkubwa, tembea tu Baba, maana ulituumba wewe. Akatembea juu ya maji, akatembea, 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 kwa sababu maji yanamtambua ya kwamba hakika huyu ni Masihi, ndiye aliyetufinyanga akatutenganisha anga pamoja na ardhi. Atembee tu jamani, sasa tutafanyaje? Huyu ndio Yesu. Mwambie jirani yako wewe, gonga na jirani yako, mpe 5 hapo kwanza kidogo. Haleluya. Na watu kama mmechoka tumalizie tu. Haleluya. Wangapi anapenda niendelee kidogo? Wangapi anapenda niendelee kidogo? Sasa nimalizie kitu kimoja hapa nikwambie. Sikiliza. Ukisoma ile Waefeso hiyo hiyo sura ya 6 mstari wa 12, anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Yaani mashindano yetu sisi sio ya kurusha ngumi, sio ya kutukana, sio ya kejeli, sio ya kukatana mitama, sio ya kudhulumiana, sio ya kuchukiana. Kwa maana vita vyetu sisi si vya damu na nyama, bali vinauweza katika nguvu za ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwa maana yake ni kwamba vita vyetu sisi si vya maneno, si vya ngumi. Kama ni ngumi jamani, mimi miaka ya zamani nilikuwa vizuri sana. Wewe mpaka najua niko Hazrat, unafikiri mchezo? Niko Hazrat. Distance, Lenguza distance, iko vizuri. Jamaa mmoja akataka kuleta kuweka, akamwambia wewe, sisi tunayajua kabla wewe hujajua. Tuko vizuri kimwili na kiroho. Na Mkristo usiyefanya mazoezi ni ujinga. Mkristo atakupashe mazoezi uwe fiti. Fiti. Alafu na maombi unafanya.
Akija katika roho unapambana naye, akija katika mwili unamwambia wewe, sitaki mada, maana bado nakupenda wewe, nataka uje wewe mshirika wangu, sitaki nikuangamize. Unamweleza tu ukweli, kwa sababu uko vizuri. Ukisimama unamwambia nini? Niko vizuri. Kwa hiyo inabidi kumbe na wachungaji wa ndio, hakuna mchungaji mjinga jinga. Pasa zoezi sawa sawa. Ndio. Vinginevyo atakuja kuchukua mke wako, anamchukua afu unaangalia hivi hivi. Halafu anaangaza, sasa mume wangu tena mwanaume gani? Wananibeba mimi na mtazamo. Ndio, si mnyonge. Lakini ukiwa bouncer wa kiroho, haleluya. Vita vya kiroho vikija unapiga sawa sawa. Halafu vita vya kimwili vikija unasema wewe niko vizuri, tafadhali sana. Nitakudhalilisha. Ukishasema sasa anasema basi bana. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Sikiliza. Sikiliza. Ukijua vita vya kiroho umefanikiwa katika ulimwengu wa mwili. Kwa nini? Daudi, haleluya. Nakumbuka siku moja kakijana kamoja kekundu kana sura nzuri. Hebu sema sura nzuri. Kana sura nzuri ya kupendeza, lakini ndani yake kamembeba Masihi. Maana kaliwahi kuua dubu kwa mikono yake yenyewe. Ndipo kakakuta Waisraeli wananyanyaswa kwa sababu hawakuwa na hii silaha ambayo kenyewe kalikuwa nayo ndani yake. Haleluya. Kakijana kalito ka Daudi. Hebu sema Daudi. Hebu sema Daudi. Nimekwambia ukitaka kulishinda tatizo sio kukimbia. Ngoja nikueleze kitu kimoja. Unapojua ulimwengu wa roho, maana yake haukimbii. Ukijua tayari vita imeanza, unasonga mbele, unapanga mashambulizi. Kama akija kwa kareti, unapanga kareti. Akijipanga kwa mieleko, unamwambia niko vizuri. Akijipanga kwa mawe, unasema oho, hapo ndio usiseme. Daudi aliua kwa jiwe moja tu. Akija si kwa maneno, unamwambia neno la uzima. Akija si kwa uchawi, unamwambia oho, sisi katika uchawi, sisi tunawafuata katika ulimwengu wa roho, huko huko kwenye vikao vyao tunasambaza mipango, tunaharibu vikao, tunafuta na kile tunachokifanya ili uzima wa Bwana uwe kwa watu wa Mungu. Haleluya. Hebu fungue kitabu cha Samueli nikuonyeshe kitu kimoja hapa, alafu tumalizie, twende tukamwombe Mungu. Kitabu cha Samueli cha kwanza. Huwa hakuna Samueli wa kwanza, ni kitabu cha kwanza cha Samueli. Hakuna Samueli wa kwanza mara wa pili. Samueli ni yule yule, ila ni kitabu cha Samueli cha kwanza sura ya 17, tusome mstari wa 45 mpaka wa 50. Unaposoma hapo kwa kumaanisha, halafu ukiwa na akili zako timamu, ninaamini siku ya leo ni lazima aliyekukandamiza, ni lazima aliyekuonea, mwambie sasa bye, mwambie sasa huniwezi tena,
Maana silaha niliyo nayo inapita silaha
silaha zote, silaha niliyo nayo inapita silaha zote. Mwambie aliyekunyanyasa, mwambie aliyekunyang'anya haki zako ya kwamba siku ya leo bye bye. Wangapi wanaona kushinda
Wangapi wanatamani washinde
vita leo? Wangapi wanatamani ushinde vita siku ya leo? Wangapi wanasema leo ni mwisho wa tatizo langu? Wangapi wanaamini? Kazi yako ni kuamini. Sikiliza, katika vitu ambavyo vimezuia majibu ni kuwa na mashaka na huyu Yesu. Unapokuwa na mashaka na huyu Yesu, mzee, utasali mazee mpaka mvi zitaota. Yaani utakuwa unahesabu miaka, yaani mimi utaniambia nini? Kwa kweli toka enzi zile za uchaguzi alikuwa anagombea mgombea fulani, mimi ndo niliamini. Unaishia tu hivyo. Saa swali, baraka za kimungu unazo? Lazima ujue ulimwengu wa roho. Maana baraka za kimungu sio kupokea kupata majumba. Kuna watu wana nyumba nzuri hawalali. Kuna watu wamejenga magorofa wamepewa masharti ya kuvaa ndara. Hizo ni baraka kweli? Halafu wameambiwa wasilale kitandani, walale chini. Swali, hizo ni baraka? Huo ni ujinga. Baraka za kimungu zinaambatana na amani na furaha na uzima wa milele. Kisha tunasema Yesu ni Bwana, yeye yule jana, leo na hata milele, kwa sababu yeye hashindwi na mauti. I say, sijui nikueleze nini unielewe. Yesu Bwana ni zaidi ya mitume. Yesu ni zaidi ya wanadamu wote. Ni mwanadamu pekee aliyetembea miaka 33 na miezi 6 bila kutenda dhambi aina yoyote. Alafu sasa akasema ngoja niwaonyeshe ili nimkomeshe huyu kifo. Akazikwa siku ya tatu, akatutumuka, akatutumuka, akatutumuka. Na ni baada ya kwenda kuchukua funguo za mauti, za mauti.
Akasema wewe utaonyesha mpaka lini? Akachukua. Shetani alipomuona Yesu akaanza miguu ikagongana, ikagongana, akamwambia lete funguo hapa. Wewe muda wako bado kuangamiza, lete funguo. Shetani ikabidi, kwa sababu Mungu wetu ni moto. Shetani akasema sikusogelei, narusha. Akarusha, akamwambia haya, naenda zangu sasa, niwapelekee kina Magambo ili watembee nazo funguo, wakija waliofungwa waweze kuwafungua. Haleluya! Sikiliza nikwambie, katika Yesu kuna uzima, katika Yesu kuna ushindi, katika Yesu kuna kila kitu. Yesu ni Bwana na ni mfalme. Sema ye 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 ye. Ndio. Tumalizie hapo. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura 17 mstari wa ngapi? 45 mpaka 50. Hebu naomba usome vizuri sana, na kama hauna Biblia sikiliza kwa makini sana. Kuna pointi yako hapo. Kuna pointi yako hapo. Kama imefika unaweza kunisaidia, maana naona upepo hapa.
Kitabu cha Samueli cha kwanza sura ya 17 mstari wa 45, Biblia inasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi.
Ndio. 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 Wewe unanijia leo kwa mkuki na mapanga, bali mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Sikiliza pointi ya ushindi. Sikiliza, vita ulionayo usipambane kwa nguvu zako. Oh, mimi ni mchungaji, mimi ni mzee wa kanisa, mimi najua kuomba sana. Utapigwa, utatakazwa na utasahaulika. Sikiliza mwenzako alichokifanya. Twende.
Bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Ehe.
Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu,
Sikiliza pointi hizo,
nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako.
Ndio.
Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Ndio. Pointi nyingine hiyo, ili kwamba dunia waseme kalikuwepo kajamaa kadogo kalikokuwa na umbo zuri, kalikokuwa kamembeba Masihi, ambako kenyewe kalitoa tamko. Yaani yule amekuja na mashoka, amekuja na nyundo, amekuja na mikuki, tena na hirizi alikuwa nazo, na mabamba anayo, na vibuyu anavyo, na kulani akalani kwa Mungu wa Filisti. Lakini kenyewe kakasema, mimi ninakuchakaza kwa jina la Bwana wa majeshi aliyeziumba mbingu na nchi, ili dunia nzima ijue ya kwamba yuko Mungu katika Kahama, ili ya kwamba Kahama nzima ijue yuko Yesu awezaye kuokoa dunia nzima, na Kahama ijue Yesu hakuna ugonjwa wa kumshinda. Malizia.
47. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki,
Sikiliza point hizo. Bwana haokoi kwa maneno, kwa mkuki, wala kwa fedha, wala kwa nguvu za mwili tena. Hapa sikiliza.
maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu.
Vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu.
48. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua,
Hapo Mfilisti alipojiinua
akaenda akamkaribia Daudi.
akaenda kamkaribia Daudi.
Ndipo Daudi naye akapiga mbio
Daudi, nimekwambia wewe ukipatwa na tatizo sio kulikimbia tatizo. Tatizo likitokea chapa mbio ulisogelee.
akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti.
Yaani Daudi hakukimbia, alikimbia jeshi, bali alipiga mbio kulisogelea jeshi, maana amejaa upako wa kimungu uletao nguvu na uweza na wokovu. Haleluya. Malizia hapo.
Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake,
Ndio. Kombeo jamani, wale wengine wa kule kule kwetu ilijua inshumulo.
akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi.
Sawa. Ndio.
Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua.
Ndio. Akamuua.
Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake.
Daudi hakuwa na upanga mkononi, hakuwa na upanga mkononi mwake. Daudi ni kwa sababu Daudi, sikiliza, baada ya kuona Israeli wameaibishwa na huyo jamaa aitwaye Goliath, Daudi alichokifanya alimwambia Bwana, Bwana, na ijulikane ya kwamba yuko Mungu katika Israeli. Maana kuna maneno mengine nafikiri hajaandikwa pale, alisema hivi, sasa Bwana, huyu jamaa atatuaibisha mpaka lini? Hebu naomba leo Kupitia mimi, hata kama kaka yangu amenitukana, hata kama amenidhihaki, kupitia hapa mimi naomba unisaidie nikamgonge huyu Goliati, umuue mbele yangu, halafu niondoe kichwa, ili dunia nzima ijue kwamba wewe uokoe kwa upanga, wewe uokoe kwa nguvu za ugali, wewe unaokoa katika ulimwengu wa roho. Daudi akajaza nguvu za kiroho. Mungu akamwambia usiwe na shaka, niko pamoja na wewe. Daudi akaenda akapewa zile silaha, akasema sikuyazoea, mimi nakwenda kivingine. Daudi akamwambia Goliati, wewe umenijia kwa mikuki na mapanga, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Leo Mungu atakuua mbele yangu na nitaondoa kichwa chako, ndege wa angani watakula, ili wajue kwamba jamii nzima na dunia nzima ijue kwamba yuko Mungu katika Israeli, Mungu ambaye haokoi kwa upanga, haokoi kwa mkuki, bali anaokoa kwa neno la yeye. Sikiliza. Mnajua ni kwa nini Goliati baada ya kupigwa aliinama chini? Hamjui. Goliati baada ya kutandikwa mara moja jiwe. Haleluya. Hebu sema jiwe la kiroho ni baya kuliko la mlimani. Sema tatizo letu ndio hilo. Sema jiwe la kiroho ni baya kuliko la mlimani. Sikiliza. Daudi amejipanga akachomoa jiwe. Haleluya. Tena jiwe laini linaitwa laini. Jamani, kwani sisi tukiwa tunaomba, kwani tunapigana na ukuta? Sisi tunatamka tu, vitu vinatokea. Tunatamka, vitu vinatokea. Tunatamka, tunaumba uzima, tunatengeneza uzima, tunatengeneza mali, tunatengeneza wake, tunatengeneza watoto kwa kutamka, kwa neno, wala hatujifungi kamba. Daudi akarusha kale kajiwe, Mfilisti kilichofuatia ni kuona kizunguzungu na kihindihindi umo umo chini, wengine wanaanguka chali. Mfilisti aliinama kwa kusujudu kifudifudi, hajaandikwa kusujudu. Ila mimi wakati najifunza niligundua kwamba Mfilisti baada ya kuwa ametandikwa na Daudi, kwa kuwa kadharau na alikarani kwa maneno yake ya kichawi, kalivyomtandika, alivyopigwa kwa chini, akaona hili jamaa lina Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, wacha nisujudu hata kama nimepigwa, nikubali tu kwamba hili jamaa ni zaidi. Goliathi akasujudu mbele ya Daudi kwa sababu siku zote aliyeshinda anastahili